Sikia dakika 120 hatimaye mikwaju ya penalti ambako Young Africans wamefanikiwa kutinga kuchukua ubingwa wa michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Maana yake ni kwamba amekiwa ameandikisha ubingwa mara tatu tuseme, maanake ngao ya jamii waliichukua wao, ubingwa wa ligi kuu ya NBC wameuchukua wao, na kombe hili la shirikisho la Azam Sports wamechukua wao mbele ya wagosi wa kaya Coastal Union ambao wamekuwa na mchezo mzuri sana tangu mwanzo wa mchezo dakika ya kwanza mpaka hivi punde wameonekana vijana ambao wamekuwa na mchezo mzuri sana. Hakuna kuwalaumu kwa sababu changamoto ya mikwaju ya penalti ni kitendo ambacho hakuna mwenye uhakika nacho, na ndio maana wanasema wana michezo penalti hazina mwenyewe. Geoffrey Mwamnyanyi, kwa dakika moja mbili hivi kabla mwenzetu Musa Kawambwa hatujamruhusu kwenda kufanya mahojiano na baadhi ya watu na kutuelezea kinachoendelea pale uwanjani. Bila shaka yote tutamwachia nafasi atuelezee jinsi ambavyo zawadi zinatolewa, jinsi ambavyo mambo yanazungumzwa pale uwanjani. Kidogo sana nisikie tathmini yako katika dakika hizi za mwisho mwisho kumaliza mchezo huu katika changamoto ya mikwaju ya penalti.
Tafsiri halisi ya fainali imeonekana hapa, imeonekana kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, mechi ambayo imetoa hadhi na sifa ya fainali imeonekana pale. Nafikiri ama ni Yanga au ni Coastal Union kufika hatua ya mikwaju ya penalty, yani ambaye angetakiwa angechukua yoyote ilikuwa ni fair, kwa sababu timu zote mbili zimeonyesha kwa nini zimetakiwa zilifika fainali. Ubora wa mchezo, ubora wa waamuzi, ubora wa kujitolea kwa wachezaji, ubora wa mbinu za makocha, vyote umeviona, tumeviona kwenye pichi ya Sheikh Amri Abeid. Na ungeniuliza mimi leo nani ambaye amekuwa ni engine kwa hizi timu, nikwambia kwa Young Africans alikuwa ni Abubakar Sure Boy, na ukiniuliza kwa upande wa Coastal Union ningekwambia ni Victor Akpan. Moja kati ya yani tumeona viungo wenye quality ile ambayo tulikuwa tunatazamia kuona kwenye fainali. Lakini kwenye eneo la penalties nafikiri Djigui Diarra ameendelea kuonyesha kwamba kwa nini yuko Young Africans. Nilikuwa namwangalia jinsi anavyoonyesha ile lugha yake ya mwili wakati penalti zinaenda kupigwa. Unamwona ni mtu ambaye kuna kitu tunaita ile self esteem, yani anaweza kujiona yeye ni nani, afanye nini kwa wakati gani. Ukiachilia mbali penalti ya Victor Akpan ambaye amepelekwa market, penalti zingine zote alifata. Moja ndio ikawa imemshinda imekwenda kambani, nyingine imegonga nondo ikarudi, na hii akaicheza ikagonga nondo ikaja ikarudi. Kwa hiyo ulikuwa unaona ni ubora kiasi gani pia wa kucheza penalti ambayo umekuwa, lakini kwa Musa Mbise imekuwa tofauti.
Ndio, na mabao matatu ambayo amefunga Sopu, maana yake ni kwamba ni faida kwake, lakini
Hat-trick ya pili ndani ya mashindano ya FA kwa msimu huu.
mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Hujambo lakini maana yake ni kwamba kazi unaweza kusema ni faida kwake ndio, kama mchezaji anakwenda kuchukua kiatu cha dhahabu katika mashindano haya, lakini ni kama kazi bure hivi ambayo ameifanya ndani ya Coastal Union kwa namna ya kwamba kikosi chake hakukufanikiwa kuchukua ubingwa.
Si jambo.
Yeah, ameonyesha uwezo mkubwa, lakini kuna muda amezungumza hapa Mwamnyanyi kwamba kuna muda ama kuna kipindi ilifika sasa yeyote ambaye atachukua ubingwa ilikuwa ni haki yake kutokana na aina ya mechi jinsi ilivyokuwa na hasa alivyokuwa anakwenda dakika 118 alafu bado mabao ni 3-3. Kwa hiyo unaweza kuona ni kila mmoja ametumia uwezo, lakini unaweza kusifia mabenchi ya ufundi ya timu zote mbili, kwa upande wa timu ya Coastal Union na upande wa timu ya Yanga. Kwa nini kwa upande wa mabenchi ya ufundi unaweza kusifia kwa aina ya sabu ambazo wamefanya? Kwa mfano kwa upande wa timu ya Coastal Union kuna muda wakati wameruhusu bao la kusawazisha ni kama Mtenje Albano alitoka nje ya mchezo, alitoka mchezoni kabisa. Kuna muda alikuwa akicheza faulo ambazo si za kiuchezaji, lakini kama amepaniki. Kwa hiyo kocha alitumia mwanya kuona mtoe na akamuingiza Pasco, I mean Kitenge ambaye kweli uzoefu wake yule nyota kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulisaidia kuweza kushusha tempa ya timu katika eneo la katikati ya uwanja na timu ikarejea katika rhythm yake ile ile.
Lakini kwa upande wa Yanga unaweza kuona kwa upande wa timu ya technical bench la Yanga mara baada ya kuruhusu bao 3-2 kuna maamuzi magumu aliyafanya kwanza kocha. Kabla pale kwanza wakati wamefungwa bao la pili alimtoa baadaye Juma Shabani kama nakumbuka. Ni maamuzi ambayo watu wengi walisema sasa huyu ndo mtu ambaye anaongoza katika assist kwa ligi kuu ya Tanzania. Amini kwa upande wa Yanga nazungumzia kwa club, lakini ametoa mchango mkubwa, inakuwaje anatolewa? Akaja akamtoa baadaye mara baada ya kuwa nyuma kwa bao 3-2, alimtoa beki Kisiki Bakari Nondo Mwamnyeto akamuingiza Dennis Nkane, kwa sababu ambayo watu wengi hawakuelewa, lakini mara baada ya kusema kwamba tuko nyuma ya bao 2 kwa 3-2, kuna haja gani kukaa nyuma sana? Kwa akamuingiza Dennis Nkane ambaye ubora wake ni kunusa sehemu za hatari katika eneo la sita pale, na alifanikiwa. Sabu zote ambazo kazifanya kocha zimekuwa na matunda kwa upande wa Yanga. Aliingia Elite Beneza Makambo wakiwa nyuma, akaenda akatoa pasi ya bao na akafunga bao la pili. Lakini sabu nyingine wakati wako nyuma tena ya bao 3-2 akamuingiza Dennis Nkane, naye vile vile akaenda kufanya akaenda kufunga bao ikawa ni 3-3. Kwa hiyo unaweza kuona mpaka anachukua ndoo katika mikwaju ya matuta, kuna watu ambao unaweza kuwasifia. Ndio maana nikasema kwa unaweza kuwasifia technical bench zote mbili, kwa upande wa timu ya Coastal na upande wa timu ya Yanga kwa jinsi ya kuweza kustadi mchezo unavyokwenda na kufanya yale mabadiliko katika eneo la katikati ya uwanja. Lakini unaweza kusifia uwezo wa nyota mmoja mmoja. Kuna kitu ambacho amekionyesha mtu kama Abdul Suleiman Sopu. Ni mtu ambaye amekuwa na hatari mno anapofika katika box la timu pinzani. Amekuwa na utulivu mkubwa sana, amekuwa na maamuzi ya haraka na imemsaidia leo kuweza kufunga bao tatu hizo. Lakini vile vile uimara wa nyota kama kina Pasco, I mean kwa Victor Akpan ambaye amekuwa bora mno kuilinda ile back four yake ya nyuma, na ndio maana unaweza kuona ikawa na madhara makubwa sana. Leo hii unaweza kuona kuna muda mwingi alikuwa anatamani kufunga sana muda Fiston Mayele. Kuna muda kocha akamwita akamwambia, sasa wewe hali imekuwa ngumu, lakini wewe mikimbio yako imekuwa na faida kubwa. Kwa hiyo cha msingi wewe fanya tu hiyo mikimbio ambayo itakuwa na athari kwa upande wa timu pinzani. Na unaweza kuona hata bao la tatu ni ile mikimbio yake imekuwa na, hata kama afungi, lakini amekuwa na zile harakati zake kule mbele zimekuwa na faida kubwa na imekuwa na athari kwa timu pinzani. Unaweza kuona bao la tatu ni athari yake mwenyewe Fiston Mayele ambaye amekuwa na pumzi ya kuweza kucheza dakika zote 120 na amekuwa akikimbia katika nafasi na kumpa nafasi kubwa ya kuweza kuwa na machaguo ya kutoa pasi. Maanake mwanzoni kama nakumbuka alikuwa akilazimisha kufunga, yani anapiga kwenye ukuta na baadaye akaambia bwana wewe something sasa hivi toa nafasi kwa wenzako na anaweza kufunga. Na unaweza kuona faida ambayo ilikuwa leo baada ya kupewa maelekezo hayo akanatoa nafasi kutoa kwa wenzake na akaweza kufunga. Lakini ni mechi ambayo ilikuwa ni nzuri na kuvutia, ni moja ya fainali bora kabisa ambayo tumeishuhudia kwa siku hii ya leo katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Yanga hawakutaka kurudia makosa ambayo rudia msimu uliopita. Kumbuka hii ni fainali ya tatu ya kombe la FA kwa upande wa timu ya Yanga la Azam Sports Federation. Fainali ya tatu, lakini moja walikosa, walifungwa na mtani wao Simba. Lakini ya kwanza walipata ushindi wa bao 3 dhidi ya Mtibwa, na hii ya tatu hii fainali wakapata ushindi mbele ya timu ya Coastal Union. Kwa hiyo deserve, na niseme kwamba ni fainali bora ambayo nimeishuhudia kwa siku hii ya leo.
Tuna safari kubwa ya kuendelea kutafuta fainali nyingine bora ya Azam Confederation,
Azam Sports Federation
Labda baada ya miaka 5 mbele
ya tuipate bora kama hii ya leo.
kama hii ambayo tumeishuhudia leo.
kabisa.